Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.
Ni kama ulivyoona video imeplay sehemu hii kwenye screen yako hapo. Huyo ni Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Yes, ni mama ambaye anapenda sana bata the way, ni mama yake na mtu mzima Diamond Platnumz. Nadhani wote tunamfahamu yeye, ni bata kwake ni kitu cha kawaida sana, haijalishi yuko pande zipi. Tunaona na mtoto kama Diamond, Esma na wengine ambao labda the way hatujawajua, lakini Diamond ndo anafahamika sana ambaye anamwezesha bi mkubwa wake kula bata. Sasa Uncle Shamte ni mzee ambaye ameonekana yupo karibu sana na mama Diamond Platnumz. Wanasema time imeenda, lakini bata analokula so poa. Kwa jamii za Kitanzania hatujazoea kabisa kuona mtu mzima kama huyo ana spend sehemu tofauti tofauti, kwani kama unavyoona hizo baadhi ya picha, yuko beach, yupo location, yuko wapi, ana enjoy maisha. Drop ya comment hapo chini kwamba je, umri wa Mama Dangote na vitu anavyofanya ni sahihi au anazingua kwa mama wa TZ? Hata yeye mwenyewe amethibitisha kwamba hakuna mama star hapa Tanzania kama yeye. So ni kitu ambacho kime make headlines, kimetoa hisia za watu sana kwamba hapana, unadhalilisha mama wenzako. Umeona bana? Kwani tunaona mama Alikiba yeye ametulia, japo Alikiba ni star na nini, ana mali, pesa anayo, jina kubwa, lakini ametulia. Hatujajua mama Simba shida nini? Na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe, chini ya video kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia wetu wa kupata update zote kale ambazo zina trend na kumake headline kwa time hiyo hiyo. Yes. Bisandra, nadhani tutamfahamu Bisandra. Huyu ni mama yake na Diamond Platnumz na Uncle Shamte kwa sasa ambaye anaishi naye. Sasa miaka kadhaa iliyopita kama miaka 9 hivi alikuwa na mume wake anafika kama Jumaa, baba Diamond Platnumz. Kwa sasa Donna amemwacha, inasemekana alikuwa na matatizo mbalimbali, miguu ilikuwa inamsumbua, lakini design fulani kama Mondi alimsaidia mzee wake, japo sio kivile kana kumsaidia mama yake. Inasemekana kwamba mshu wake amemtenga sana, ni si unajua hadi father ana mind design fulani, yani matumizi mengi sana anamwachia mkubwa wake na nini show pesa, lakini mzee wake kama amemkataa design fulani. So ni kitu ambacho sio kizuri sana, hata kama mzee alikosea kipindi kile kutokana na matatizo, anasema kwamba walimkimbia, yani baba Dangote aliwakimbia Bisandra pamoja na Diamond, waliacha familia, walitekeleza. Sasa kutokana na sababu ambazo zilizopo nje ya uwezo wake, lakini kwa sasa kwa kuwa mambo yamenyooka, tunaona Diamond Platnumz ni CEO wa WCB, yani Wasafi Media, WCB, Wasafi FM, Wasafi TV. So pesa anayo, ni kitendo cha kumsamehe mshua, warudi katika mstari, then maisha yaendelee, lakini itakuwa ngumu sana mzee Juma kurudiana na Bisandra, kwani Bisandra kwa time hii yupo na Uncle Shamte na wanakula bata ile mbaya, yani hadi kuku anaona wivu yani. So ni kitu ambacho kina trend sana kwenye social media, yani kuzungumzia Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Ni kitu ambacho kinasumbua sana, ni kinaongelewa sana kwamba umri wa Mama Diamond na anavyofanya kwenye social media vitu viwili tofauti. So na wewe comment yako muhimu, drop a comment hapo chini kwamba je, ni kweli au ni maneno tu yanazushwa, and then sisi tutapita nayo. Yes. Tunamwona pia mwanadada Zuchu time hii anazidi kusumbua kwa ngoma zake mbili, Cheche pamoja Tumekamatia. Amekuja kwa kasi ya 4G plus. Yaani moto wake ni moto wa kuotea mbali, akiwa ameshirikiana na mtu mzima Simba Diamond Platnumz. Amewezesha kwa kiasi kikubwa kabisa Zuchu na kufahamika kama Zuchu katika game hii ya Bongo Flava. Hata wadada wenzake ambao wanafanya nao ngoma pia design fulani kama amefloat hivi, maana tunaona kasi yake aliyokuja nayo sio ya kawaida, ni kasi fulani kubwa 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 ambayo pia inaendelea kutikisa katika jiji Au mimi Tanzania. Kwa ameonekana katika digital platform kubwa kubwa kutoka duniani, Audiomack, Apple, Play Store pamoja na YouTube. Ndani ya siku moja tumefikisha viewers milioni 1. Ni jambo kubwa, of course, ni jambo la kujivunia sana, tofauti na wasanii wengine. Kufikisha viewers milioni 1 ndani ya siku sio kitu cha mchezo mchezo, lakini yeye amefika na anakuwa on trending kwa nafasi ya juu kabisa kutoka hapa nyumbani Tanzania. So ni kitu cha kumpongeza na wadada wengine pia na waongeze juhudi wafikie hapo alipofikia mwanadada Zuchu, japo anasema kwamba yeye anapewa support ya kutosha na Simba aka Diamond Platnumz. So kivile, lakini pia yeye mwenyewe anajituma kwa kiasi kikubwa sana kuelekea mpaka kupata vitu kama hivyo. Yes, sasa hizo ni story updates ambazo nimekuandalia siku hii ya leo, tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2020. Nilikusanyia kusogeza karibu na simu yako zile updates zote. Kwanza tumeanza na Mama Diamond Platnumz and then mwanadada Zuchu kutoka hapa hapa 255 Tanzania. Mimi naitwa Bdazzo, utanipata kwenye social media yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, jina moja ni Bdazzo_TV. Pia nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, chini ya video kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia wetu ambao tutaachia chuma chochote, video yote tukidondosha tu, then unakuwa wa kwanza kabisa kupata hiyo taarifa. Asante sana, endelea kuwa nasi, bye bye.
Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.